Kwa hiyo kwenye mabasi kila siti ina bima. Kwa hiyo mwenye basi anakatia kila siti, siti la watu 60, 15,000 kila siti. Inalipa akiumia kwa maana ya matibabu, kuna maumivu, kuna mwongozo unaitwa Third Party Injury and Death Compensation Guidelines. Unatoa vigezo vya mtu kulipwa akiwa amepata majanga au ajali kwenye mabasi au sehemu zingine. Vigezo hivyo vinaangalia uwezo wake wa kifedha huyo mtu kwa mwezi, na mambo mengine, umri, kwa sababu mtoto mdogo hawezi kuwa sawa kulipwa na mtu mzima, mtumishi hawezi kuwa sawa na mtu ambaye income yake ni hivi. Kwa hiyo zinaangalia vigezo vipo na unalipwa in such kwa hiyo vigezo. Sisi tumetoa mwongozo niliousema, Third Party Injury and Death Compensation Guidelines, upo kwenye website yetu. Lakini cha kukumbuka vile vile ni kuwashauri watu wasipande basi ambalo halina bima.
Kwa sababu ukipanda basi halina bima, itabidi ukamdai mwenye basi, na mwenye basi atatoroka tu. Hana hiyo hela. Na unahakiki vipi kwamba usipande gari yenye basi? Ingiza namba ya gari, unaingiza. Kabla hujapanda unacheki gari. Gari hili lina bima wapi? NIC, strategy, sijui nini, bima yake iko hai mpaka lini, inakuonyesha. Alafu ndo unaenda unakata tiketi. Lakini ukipanda tu bila kuangalia hivyo vitu, itakula kwako. Lakini ukienda kwenye Play, sio? Ingiza Tiramis, weka tu hiyo kama nani akiba, una WhatsApp na nini, weka na hiyo ya Tiramis. Itakusaidia sana. Na hata mtu akitaka kukupa lift, usipande kitu ambacho haina nani, haina bima. Mimi nawaambieni kwa sababu mimi napata hizo cases. Yaani napata hizo mtu amempandisha mwenzake lift, tulikuwa wazuri sana, amepata matatizo. Yule mwenye kumpa lift anapata matatizo, anataka kumtibu rafiki yake. Ndugu waliompandisha wanaanza kubadilisha kingi. Sasa inaonekana kama yule aliyetoa lift tena ana makosa. Kwa hiyo hata ukipata lift, hebu cheki kidogo. Una bima rafiki yangu au? Ukipanda ya serikali sasa, ukiumia ya serikali inabidi ulipo na Wizara ya Fedha. Na mlolongo wake kila mtu anaujua hapa.